Leo tuanze na ombi. Unaweza kuketi kidogo, nitoe maelezo machache. Tunataka kuombea uchaguzi wa Marekani. Uchaguzi wa Marekani unafanyika Jumanne ya kesho kutwa tarehe 5. Kwa nini tuombee uchaguzi wa Marekani? Nikupe sababu kama tatu hivi. Sababu ya kwanza, uchumi wa Marekani ni mkubwa duniani kote, lakini pia ustawi wao uko juu sana. Na wakati fulani nikasikia kwamba kila mara wao wanakuwa mbele miaka kama 100, nchi zingine zinakuwa nyuma miaka 100 iliyopita, wao wamevuka, wameenda. Sasa kwa sababu uchumi wao uko juu, pia wanasaidia nchi nyingi, ni watoaji sana. Sababu nyingine tunaombea uchaguzi ni nchi inayosimama na Israeli zaidi. Wanaiombea Israeli, wana misimamo ile ya kiuchumi, ya kitaifa, ingawa kuna vyama vikubwa viwili, Democratic na Republican. Sasa hivi vyama viwili hivi vinapishana, yani vina mtazamo tofauti tofauti. Hivi vyama vikuu hivi, kuna hicho ambacho mgombea wake ni Kamala Harris, hiyo Democratic, na ndio pia chama cha kina Obama. Obama nikisema Obama tunamuelewa, lakini hii Republican iko na Donald Trump kwa sasa hivi. Huyu bwana anaaminika kwamba ameokoka, ingawa nikisema hivyo wengi wanaweza kutilia mashaka. Ila mwaka fulani nilipokuwa Amerika, nilipewa kuhubiri kwenye kanisa moja, nikapewa maonyo, nikaambiwa kabisa, hapa usitaje ushoga. Ukitaja tu ushoga hutarudi hata kwenu Tanzania, maanake utawekwa ndani na anaweza akakuzulia kesi yoyote kwamba we ni gaidi au vyovyote vile. Ikabidi nikae kimya. Unaelewa, ukifanya kitu kizuri unachukiwa sana. Sipigi kampeni kwa sababu siwezi kwenda kuchagua kule. Lakini nakueleza kitu nachokielewa na kiko wazi.